Yaani ni mtu ambaye mimi simpendi na sitaendelea kumpenda kabisa. Huyu hapa Mnigeria huyu, ili duka hili. Yaani kwanza nashangaa, kwanza anajifanya na sauti wakati nchi sio yao. Yeye ana duka pale, mimi kunikolomea, namwambia ndugu yangu niazime tu smart basi au niazime hiyo nani ile pombe nyingine nini ile. Anyway, nikamwambia 2000 tu mimi nitakuletea.
Au unazungumzia Keivante kidogo?
Kevati ndo atakupa wakati, mwambie tu anipe pombe 2000 tu nitakuletea hela yako kesho. Naona bwana amekata kata kata. Ana lugha zake, what is this? Si nini? Nikamwambia sikiliza. Mimi mwenyewe Kiingereza nakijua vizuri. Hata mzungu akija hapa nikitaka kumwambia nyoka moja kwa moja, namwambia kwa Kiingereza tu simple tu. Nyoka kwa Kiingereza snake, njia kwa Kiingereza way. Unaambia tu snake this way. Nikamwambia Kiingereza na mimi najua.
Kweli?
Usinitishe. Hata akija mzungu hapa nimwambie chungulia dirishani. Chungu kwa Kiingereza pot. Lia kwa Kiingereza cry. Pot cry in the window. Nikamwambia wewe tunakichezea hicho Kikristo hicho.
Kweli.
Sasa ananisumbua na ametusumbua wengi, na mimi ndo mmoja wapo ambaye mimi amenitesa sana yule. Kwenye swala hata imepungua 100 tu aelewe.
Yaani hilo swala ndugu yangu, ona chokiongea ni cha kweli kidogo. Mimi mwenyewe hivyo hivyo nilikuwa namdai shilingi 3,000 kidogo. Alinisumbua kidogo. Alinisumbua ile hela, lakini nikapanga ipo siku na wewe Mnigeria na mimi nitakuja kukusumbua. I will give you a disturbance. Nilimwambia ukweli kidogo.
Utange gift Starbucks, yani unampa gift ya Starbucks.
Nilimwambia mimi kidogo. Na leo hii kidogo. Kwa hiyo kakusumbua kidogo.
Yaani kuna usumbufu wake ni wadharau.
Basi huyu ameisha kidogo.
Sasa hivi tumfanyeje huyu?
Huyu niachie mimi kidogo.
Ah, na mimi niachia au unaanza wewe?
Acha nianze mimi kidogo. Kesho utaanza wewe kidogo.
Maana yake yule iba hatujua tusikie.
Wewe tulia kidogo. Hebu niache kidogo.
Ah, ndio unaenda kwanza?
Hey.
Ah, hapoi. Sema fresh, mwacha muonyeshe.
Oga.
Yes, you again. Hey, so today you coming on my shop.
Hey. Hey, tell me my friend kidogo.
I'm okay, my brother. Huh?
How are you kidogo?
I'm doing good.
How are you Adam mimi kidogo?
I know the situation.
How are you Adam mimi kidogo?
I'm okay. Oh.
Are you okay kidogo?
Yes. Oh.
Okay.
So you see the...
I have a problem my friend kidogo.
What is it now?
I need some spoke.
It's pork.
You have a spoke of bicycle?
Look at this shop. Do you think this shop is suitable for selling those pork? You talking about the bicycle, huh?
Yeah.
Ah, come on, go to next shop. Me, I don't sell, don't hear. See the situation. Me, I don't sell those. I don't sell those stuff. Oh. Maybe go to in town, not around this situation, in our area.
Yaani kwa maana hiyo spoke hapa hauna kidogo.
There is no here.
Sasa kwa nini usifunge duka lako kidogo? Au basi sawa kidogo. Taonana baadaye. See you later kidogo.
All right, you come again. Okay, come by.
Yeah.
You know, I bring some product. You see the shop is full. Oh.
Ah.
Yeah, don't worry.
Okay.
Don't worry. This is my shop.
See you kidogo.
Don't worry, we are together.
Oga. Ah. I forgot my friend kidogo.
You forget what again?
I'm coming again kidogo. I need the tomatoes kidogo.
Tomato.
Una nyanya kidogo?
Listen me. Are you out of your mind?
No, I'm fit physical, mental fit kidogo.
Look at my shop. Do you think my shop is selling vegetable?
Yes.
Huh?
Yeah.
Go to market. Not here. Do you see the way I'm putting my shop special for selling some product? As you can see, it's your naked eye. Huh? I don't sell.
Sasa mbona unanifokea kidogo?
I say that I don't sell tomato. Please go.
Ah. Okay. See you baadaye kidogo.
Okay, go now.
And sorry for stabbing you kidogo.
Ah, it's okay. Don't worry. You know, you and me, we are friends for many years now.
Okay.
It's almost 20 years now.
Ah, okay. Ah.
We are together.
Okay.
Yeah, my brother.
Tutaonana, tutakoma leo kidogo.
Okay. I need to add more thing again.
Ah, Oga. Oga. You have a petrol kidogo.
Petrol.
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 Yeah.
My brother. Do you see this filling station? Do you see this? I mean the petrol station.
Sijakuelewa kidogo kwamba
I say that this is not a petrol station. Why are you coming all the time you asking for something that is not in my shop? See here. This is not a petrol station coming here. Oh God, you have petrol. Are you out of your mind?
no, I'm fit physical.
So what this now? What this now? Huh?
Wewe utahama kidogo. Wewe hapa utahama leo kidogo.
I said don't disturb me again. Look at you, idiot.
Usinipokee kidogo.
Mdomo wangu unanipangia cha kuongea kidogo. Oga. Ah, sorry my friend kidogo.
It's okay. Don't worry.
My mother
Your mother.
ameniambia kidogo.
Huh?
My mother tell me to ask you, you have a chicken chips?
Chicken and chips.
Yeah, chicken chips. You cook a chicken chips kidogo.
You want chicken and chips?
Yeah, chicken chips kidogo.
Brother. You know kidogo, my brother. This is not a restaurant. Huh? You know, later on I go hammer your head. Do you know something called Nyondo? I go hammer your head. Nonsense.
Ah, sasa mpaka kupigana na nyundo, sababu ni nini kidogo? Mimi nimekuuliza, you have a chicken chips or you cook a chicken chips kidogo?
You. So don't you see here? It is a takeaway, a restaurant. Huh? You see, have you ever seen me cooking a chicken and chips on this place?
Okay. Okay, see you later kidogo.
Nonsense. I said, I don't want to see you later.
Utakoma leo kidogo. My brother.
Yes, brother.
Sorry kidogo.
So no for sorry. It's okay. You continue whatever you.
Okay. I need use the condoms kidogo.
Chineke. Hey!
Condom ambazo zilizotumika unazo kidogo?
Chineke in the heaven. My brother, I don't sell used condom on this place. Are you out of your mind?
Why don't you selling used condoms kidogo? Why?
Do you know me well?
I know you very well, my friend, kidogo.
So why are you trying to embarrass me?
Basi sorry kidogo, sorry kidogo, sorry kidogo. Sorry for stabbing you kidogo.
This person is, oh, his mind is okay, or maybe they be becoming crazy. Hey! The person told me he want 1 kilo of beans. Now even my head is coming.
Oya, Nigeria, nipe wembe. Nipe wembe, nipe wembe, nipe wembe, faster, nipe wembe.
Jesus Christ. What is now?
Give me topaz.
Okay, don't worry, Topaz.
Hurry up.
Topaz.
Lazima akanyoe leo, lazima akanyoe.
You know, we are sorry you don't have top.
Lete topazi, changamka kidogo.
It's finished. Topaz is finished now.
Topaz finish.
Finished now.
Duka gani mwenda wazimu? Lazima anyoe.
Hey, my brother. Hey, close the door.
Hey.
Okay, I want to ask you some question kidogo. You have a hammer kidogo?
A hammer.
Hey, nyundo unayo kidogo?
Ah, no, I don't have a hammer. No nyundo here, no hammer. Sorry.
You don't have a nyundo kidogo?
I don't have that.
Sasa ulitaka kunipigia na nini kidogo? Kama nyundo huna na ulitaka kunipiga na nyundo kidogo. Sasa ulitaka kunipigia nini kidogo?
So you coming to embarrass me or you coming here to insult me in front of people, huh?
What?
You coming to embarrass me or insulting me on my own shop for what reason?
Listen, my friend kidogo. I want to challenge you kidogo. Because jana nimekuja hapa kukukopa kidogo. Ulinisumbua sana, njoo baadaye kidogo. Njoo kesho kidogo. Saa 11 kidogo. Sasa na mimi leo I give you a challenge kidogo.
A challenge.
You have a hammer or not kidogo?
A challenge. Don't worry. If I don't use it, you know people like me, if you don't use a hammer, we can use. Look at you nonsense. Idiot. Come again. Huh? Come disturb me again. Okay, I want this. Okay, I want this. I could break your head. Nonsense. Eh? Okay, I want this. Okay, I want this. Okay, you want to what for? You know, these people in this now I'll close this shop. Anything, I'll close this shop. No more people causing trouble. Okay, I want this. Okay, I want this. Okay, I want this. For a purpose.